Bila kuchelewesha kabisa, nikimzungumzia Tanasha Donna ambaye yeye ndo bebe mpya kabisa ama ndo new baby in town wa Diamond Platnumz. Vile vile ni new mama in town ambaye anakaribia kujifungua hivi karibuni, na hii tumeisanikia baada tu ya kuona kwamba tayari ameshafanya baby shower yake, na baby shower inafanyikaga siku chache tu kabla mtu hajaenda kujifungua. So Tanasha Donna ambaye yeye ni mtangazaji maarufu sana kwa kutoka Kenya, vile vile ni mwanamuziki mkubwa sana kutoka Kenya na ameendelea kutawala soko lake ndani ya Tanzania vile vile na Kenya, kwa sababu tayari ni shemeji yetu, amekuwa na mashabiki wengi zaidi hapa Tanzania. So Tanasha Donna ambaye yeye ni mjamzito Diamond Platnumz, na naweza nikasema ndo mara ya kwanza kabisa yeye kutarajia kupata mtoto, na tumeona kabisa jinsi gani Watanzania wamempokea Diamond Platnumz, amempenda, ndugu zake Diamond pia wameweza kumpokea vizuri zaidi. Kama Diamond mwenyewe anavyomuelezea, ni mwanamke ambaye hana dramas, ni mwanamke ambaye yuko real na mambo kibao kama. So Tanasha ambaye baada tu ya kumuona kwamba yupo katika hali hii ya mimba, ameendelea kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye zaidi anapenda sana mziki wake ama anapenda sana katika vitu vyake mbalimbali ambavyo ameendelea kuvifanya, lakini vile vile anaendelea kutusanua mambo mengi ama anaendelea kutuambia jinsi gani anavyokuwa na hamu zaidi ya kumpata mtoto wake. So cha msingi zaidi ni kumwombea na kutamani aendelee kufika katika hilo lengo lake ambalo amekuwa akili expect. Tunajua kabisa mtoto ambao wawili hawa wanatarajia, nazungumza Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, ni mtoto wa kiume ambao hii tayari walishatuweka wazi kwenye 707 ya Tanasha Donna siku hiyo ya birthday yake. So mtoto ambaye anatarajiwa kutoka Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna atakuwa ni mtoto wa kiume. So hii kwa ujumla itamfanya Diamond Platnumz awe na watoto wake watatu wa kiume, namzungumzia Dylan, Nillan pamoja na huyu ambaye bado jina halijaweza kujulikana, na mtoto wake wa mwisho au yule mtoto wake wa kwanza ambaye ndo wa kike tupu, namzungumzia Tiffah. So kwa muda huu ambao Tanasha Donna amekuwa akionekana na mimba kubwa zaidi hata baada tu ya baby shower, tumeona ni muda ambao sana amekuwa akiutumia zaidi Tanzania, labda kwa sababu Diamond Platnumz anatamani zaidi mtoto wake awe anapata malezi makuu zaidi ndani ya hapa nchini kwake kabisa Tanzania, au vile vile ana expect mtoto wake azaliwe hapa ili hata watoto wake akija kuwa na matatizo mbalimbali wawe na uraia mzuri kabisa wa hapa Tanzania. Yeye tunaweza tukasema tayari ameshapata funzo kutoka kwa watoto wake wale wawili ambao wamezaliwa na Zari the Boss Lady, ambaye tayari alishawahi kuwa baby wake ama alishawahi kuwa baby mama wake. So tuliona kabisa mtoto wa kwanza Tiffah alizaliwa Tanzania, lakini mtoto wa pili Nillan alizaliwa South Africa. So hii tunajua kabisa kuna mambo mbalimbali sana katika mambo kama hayo, mtu kuzaliwa nchi nyingine anakuwa anabeba uraia wa nchi hiyo, na kwa sababu tu nchi zetu za Afrika hazijawa serious sana na mingo kama hizi, ndio maana mambo ya hatari hayajatokea. Lakini kwa wenzetu mtu anaweza akafungwa wazazi wake ni wa Tanzania, lakini kwa sababu tu kazaliwa Kenya anakuwa anaonekana ni Mkenya. So labda ndo maana ndo sababu kubwa sana Diamond Platnumz anamfanya baby mama wake aendelee kukaa zaidi upande huu ama ukanda huu wa Tanzania. So hivi lakini watu wengi sana wamekuwa wakiongelea vibaya kuhusiana kwamba Diamond anaweza akamwacha mwanamke wake hivi soon, lakini Tanasha Donna hajaonekana ni mwanamke mwenye kuchukizwa na maneno haya, ila ameonekana ni mwanamke ambaye zaidi anaendelea kumsupport mpenzi wake katika kila kitu anachokifanya. Tunaona Diamond Platnumz kwa ukanda huu wa sahihi yuko busy sana kwenye show zake mbalimbali, kwenye mambo yake mbalimbali ya kimziki ambaye anamuingizia pesa, ambaye anamfanya yeye aendelee kwa Diamond Platnumz huyu alikuwa sahihi. Lakini tumeona kwa upande wa mpenzi wake Tanasha Donna, kwa sababu ya mimba kuna mambo fulani kidogo yameslow katika biashara yake ya utangazaji ama katika kazi yake ya mziki, na hii inaweza ikawa tu kwa sababu tu ya kulinda afya yake na kuwa mama bora zaidi katika mtoto wake huyo anayeweza kumtarajia. So juzi kati kupitia ukurasa wa kijamii wa Tanasha Donna alitusanua mambo fulani hivi ambaye yanamuhusu yeye kutokana na hali yake ambaye anaipitia sasa hivi, na ni hali ambayo yeye kwake inaweza ikawa binafsi ya kushtukiza zaidi ama ya kushangaza zaidi, kwa sababu mambo mengi hajawahi kuyapitia ama ni mambo mengi ambayo yanakuwa ndo kwake mara ya kwanza kabisa kuweza kuya experience. Tunajua kabisa Tanasha hii ni mimba yake ya kwanza na hajawahi kupata mimba. So kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story mbalimbali ambazo alikuwa akipost siku hiyo, aliandika hivi katika moja ya video yake ambayo yeye alikuwa akionekana amejirekodi na kuendelea kucheza na kuenjoy muziki wake, akaandika "I'm at a stage whereby I'm literally peeing every freaking 10 minutes." Afu akaweka kama kiemoji cha kulia hivi, afu akaandika "annoying but I love it", afu akaweka kiemoji kama ameshika mimba. So hii anaendelea kutujulisha kwamba anapitia katika hali nyingi zaidi ngumu katika kipindi hichi ambacho yeye ni mjamzito na ni mimba yake ya kwanza. So ni kawaida sana kwa watu wengi sana kupitia shida nyingi zaidi, lakini Tokea kitu ama siri hapa chini kwa chini ikaeleza kwamba yeye au hii ndio sababu kubwa ambayo inamfanya Tanasha Donna aendelee kubaki nchini Tanzania, kwa sababu baada tu ya kutoka Kenya na kufika Tanzania alipelekwa moja kwa moja hospitali kwa sababu ilionekana kama kuna utatizo kwamba damu ilimtoka, na hii iliweza kuashiria kwamba ni kitu kibaya, mtoto wake anaweza akatoka. Lakini hichi kitu kikafichwa na upande wa familia ya Diamond na upande wa familia ya Tanasha. So labda hii ilificha kwa sababu ya jamii ama ilificha kwa sababu kwamba hawakutaka jamii iweze kuwaza mambo mabaya. Watu walifika mbali wakasema labda mimba inataka kutoka, wanatuficha, mambo mengi yakaendelea. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram akapost kuonyesha kwamba anaashiria bado mimba yake ipo na bado anaendelea kujifeel kama ni mwanamke ambaye ana ujauzito na pia anakaribia kuweza kujifungua. So hichi ni kitu cha msingi sana ambacho mwanamke yote amekuwa akitamani akiwa katika hali kama hiyo. Ipo siku ambayo yeye anatamani kabisa na anajua ataweza kumaliza kazi yake hiyo salama, na hichi ndio kitu ambacho au ndio kipindi ambacho mwanadada huyu kutoka Kenya anakipitia. Na ikumbuke tu huyu dada anabeba damu yetu kabisa, anabeba kitu kizuri kabisa kutoka hapa Tanzania. Nazungumzia mtoto wa Diamond Platnumz. Ukiondoa hali ambayo mwanadada huyu amekuwa akiipitia kwa wakati huu, lakini bado mwanadada huyu ameonekana mwanadada ambaye ni strong, ni mwanadada ambaye anapenda kitu anachokifanya, ni mwanadada ambaye anatamani kufika juu zaidi, kwa sababu kabla hata ya kuwa na Diamond Platnumz alikuwa mtangazaji, lakini baada tu ya kuwa na Diamond Platnumz tukaanza kuona amejiingiza katika sekta ama katika shughuli ya mziki ambayo hatukuwahi kumuona kabla. Lakini alielezea awali kwamba hii ni ndoto yake, hii ni mapenzi yake, na anatamani kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi, na alisema kwamba anampenda zaidi Beyonce. So hii inawezekana ikawa ndio kitu chake ambacho anakitamani. Na tukiangalia upande wa Beyonce, yeye na Jay-Z wote ni wanamuziki na ni watu ambao wameendelea kimapenzi na ni watu ambao ni wanandoa ambao wako vizuri zaidi na wanashirikiana katika kazi zao za kimuziki. So upande wa Diamond Platnumz alishawahi kuulizwa kuhusiana na yeye kufurahia kile kitendo ambacho mpenzi wake Tanasha Donna anakifanya au muziki ambao Tanasha Donna anaofanya, na ukiangalia tu ameanza kufanya baada tu ya wawili hao kuweza kuwa pamoja kimahusiano. Lakini tumeona kabisa Diamond Platnumz alisema yeye yuko tayari kumsupport mpenzi wake kwa chochote kile ambacho anakifanya, lakini tu kikiwa kizuri, na anaamini kwamba hii ni biashara yake na hii ni kazi yake, kama yeye vile anavyofanya muziki, hata mpenzi wake akiwa anafanya muziki itakuwa ni kitu kikubwa zaidi. Hata si kwamba wawili hao wanaweza katengana, inaweza ikawa ni kitu kizuri zaidi kwa yeye kama biashara yake kumuinua na kuwa na mahitaji mazuri zaidi kwake yeye pamoja na kwa watoto wake. So tunaweza tukasema Tanasha Donna ana blessings zote kutoka kwa bibi wake Diamond Platnumz. Kimziki amekuwa ni mtu anayemsupport, ni mtu ambaye anamsaidia zaidi, na hii tuliona katika nyimbo yake ya kwanza ya Radio ambayo aliifanya Diamond. Hapo awali alielezea kwamba nyimbo yake hiyo ya Tanasha Donna ilibidi itoke Jumatatu, lakini akamwambia aache kwanza yeye atoe ngoma ili ngoma yake iweze kwenda hewani vizuri, ipate fair time, good time ya kuweza kusikilizwa na wasikilizaji, then akampa kwamba aitoe baadaye kidogo baada ya kutoa nyimbo yake, ili pia hata yeye Tanasha Donna akitoa nyimbo yake iweze kupata airtime kubwa zaidi ndani na nje ya Tanzania kupitia YouTube account yake. So na vile vile tukaona ngoma yake ya pili ya Na Easy ilifanya vizuri zaidi Tanzania na vile vile nje ya Tanzania. So hii inawezekana ni kwa sababu aliweza kukusanya mashabiki wengi zaidi pale tu kwenye ngoma yake ya kwanza ambayo pia alikuwa supported sana na mpenzi wake huyu Diamond Platnumz. Ni kitu kizuri kwa upande mmoja kwa sababu ni msanii ambaye amekuja hivi karibuni, lakini ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi. Vile vile Tanasha alitupromise kwamba atakuja na ngoma ambaye amefanya na mtu kutoka Afrika Mashariki ambaye ni msanii mkubwa zaidi. So hii watu wengi wakahisi msanii mkubwa anaweza kawa ni Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hii haijawa wazi kwamba mpenzi wake ndo atakuwa kama mtu ambaye amemfanya featuring katika ngoma yake hiyo ambaye anataka kuja nayo. Vile vile tukaona trip nyingi sana za Tanasha Donna ambazo amekuwa akizifanya kutoka Tanzania kwenda Kenya kuandaa muziki wake. So hii yote labda anapika kitu kizuri zaidi kwa ajili tu ya mafans wake ambao wanapenda muziki wake, wanapenda kazi zake na watu ambao wanaendelea kumsupport. Tumeona WCB wanampa blessing kubwa sana, vile vile tumeona Kenya, Tanzania na nchi zingine zinaendelea kumsupport zaidi. Na hii labda pia kwa sababu yeye tayari alishawahi kuwa mtangazaji, so ana kitu kikubwa sana ndani ya masikio ya watu ambao wengi wanatamani kumsikia yeye akifanya kazi fulani. Vile vile watu tulitegemea kumuona Tanasha Donna kwenye majukwaa makubwa zaidi ndani ya mwaka huu baada tu ya ngoma yake hiyo ya radio, lakini imekuwa tofauti, labda kwa sababu ya hali yake ambayo ameipitia. Ndio maana tunaona Hatuwezi kumuona zaidi kwenye majukwaa mbalimbali akiwa anafanya shows nyingi sana kama mpenzi wake Diamond Platnumz ambavyo amekuwa amekifanya, kwa sababu hii ni ndoto ya kila msanii ambaye anatoa ngoma fulani ama anafanya kazi fulani, anatamani zaidi kufika sehemu nzuri zaidi ya kimziki, ili mradi hata siku moja hata akija kuanguka, kuna pesa ambazo tayari alishaweza kuzitengeneza zimeweza kumfikia. So labda kwa sababu ya hali yake ambayo ameweza kuipitia, ndio maana tumekosa kumuona mwanadada huyu katika shows nyingi sana ambazo zimetokea, hata tu zile shows za mpenzi wake za Wasafi Festival hajaweza kupanda stejini na kutupa show. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna akiachilia tu kuposti habari zake kwamba anatamani sana au anasubiri sana kupata mtoto wake huyo wa kiume, lakini hajatupilia mbali kabisa kazi yake ama mambo yake ya kimuziki. So kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story alipost video ambayo inamuonyesha yeye akiwa anaimba, vile vile akapost caption ambayo inasema "About to drop two new hits but I like to hit them when they at least expect it. So heavenly pregnant but the plans I have for end of this year are so big, wait for it." Then akaweka alama kama ya vimziki mziki, afu akaweka na lipstick. So hii inamaanisha labda nyimbo yake inayokuja inawezekana inaenda kwa jina Lipstick, na vile vile ametuahidi ni ngoma mbili ambazo anatuletea baada tu, na amesema expected. So labda hii ni baada tu ya yeye kuweza kujifungua ndo ataweza kutuletea ngoma, na inaonyesha kabisa mambo yake ama hali yake hii ambayo anaipitia sasa hivi ndio inayomkwamisha kufanya mambo mengi zaidi, labda hata videos anakwama kwa sababu tu ya hali yake, ndio maana ameshindwa kufanya mziki wake, lakini tayari ametuwekea kwamba tayari kuna nyimbo fulani ambazo ametuandalia mashabiki wake na anaendelea kufanya mziki mkubwa zaidi.